Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mwendelezo wa adabu zetu za kula wakati ule unakula, na hii leo itakuwa ndio mwisho wa adabu wakati wa kula. Alla yaf'ala ma yastaqdhiruhu nnasu adatan fala yanfutu yadahu fil qas'a, ni kwamba adabu ya 12 hiyo, asije akafanya kitu ambacho kinawaudhi watu mara nyingi sana, asikung'ute mkono wake katika chombo kinacholiliwa chakula. Wala yudni ra'sahu minhum inda al-akli minha inda al-akli watanawul lialla yasquta min fihi min famihi shay'un yaqa fiha, asining'inize ama asiinamishe kichwa chake wakati ule wa kula, ili isije ikaanguka kunako mdomo wake chochote ambacho kikaingia katika chombo kile. Kama mfano, idha akhadha bi asnanihi shay'an min alkhubzi, atakapochukua kwa kutumia meno yake chochote kile kunako mkate, la yaghmisu baqihi fil qas'a, kiasi kwamba waliobakia pale hawawezi kuchovya katika chombo kile. Kama alaihi alla yatakallama bil alfadhi dala ala alqadhurati, kama ambavyo haipaswi kuzungumza maneno yenye kujulisha au kutoa ishara ya vitu vichafu, wal awsakh, na mambo ya hovyo machafu, kama vile kuzungumza matusi ama ukazungumzia kinyesi, iwe kikubwa ama kidogo, kinyesi kwa maana haja kubwa, au ukazungumzia haja ndogo kwa maana ya mkojo. Hilo siyo jambo jema, kwa sababu kufanya hivyo kuna waudhi wale wengine marafiki waliokuwa mahala pale. Wa adhiyatul muslimi muharrama, na kuudhi muislamu mwenzako ni haramu. Adabu ya 13 na ya mwisho, an yakuna akluhu maa alfaqiri qaiman ala ithari, kule kula kwake na mtu aliyekuwa fakiri, kwa maana mtu asiyekuwa na kitu, kusimame hali ya mapenzi, ithar, yani awe anaathirika na yule fakiri anakula naye, kila anachoshika anamtangulizia yule fakiri. Kuwe na hali hii kule kula na mtu aliyekuwa fakiri, kuwe na mapenzi zaidi. Wa maa al-ikhwani qaiman ala al-inbisat wal mudaabati al-marha, na atakapokula na ndugu zake wa kawaida, jamaa zake, ndugu wa damu, basi kuwe na hali ya ukunjufu wa nafsi na hali ya kutaniana taniana kule ambako utani wa halali uliokuwa mzuri, ili kuwapa raha katika chakula kile. Wa maa dhawi rutabi wala hayati ala al-adabi wal ihtiram, na atakapokuwa anakula na watu wenye heshima, waheshimiwa, mashekhe wakubwa, basi kuwe ni kwa adabu na heshima. Kwa hiyo aina tatu ya kula hapa: ukila na masikini basi uonyeshe upendo zaidi, ukila na ndugu basi ukunjuke nafsi yako, na ukila na watu wenye heshima basi uongeze adabu na ihtiram. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Na tumeishia hapa adabu zetu wakati wa kula. Tutaendelea na adabu za baada ya kula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.